Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Watu wa Mungu, amjambo? Basi ninawasalimu katika jina lake Bwana wetu Yesu Kristo. Karibuni sana katika mwendelezo wa somo letu, somo ambalo linasema kujazwa Roho Mtakatifu. Hii ndiyo mada yetu kuu. Mada imekuwa kujazwa Roho Mtakatifu. Basi nakusihi tunapoendelea na mada hii tuweze kupiga magoti, tuweze kuomba. Basi tuombe. Baba yetu mwema wa mbinguni, Mungu tupendaye sana, tunakushukuru kwa jinsi ulivyotulinda hata leo. Asante kwa nafasi nyingine ambayo umetupatia ili tuweze kujua mapenzi yako na makusudi yako. Katuongoze, kamuongoze mfuatiliaji na mtazamaji, niongoze nami pia, ili saa hii mambo haya tunayojifunza yasiwe maneno matupu, bali Injili na neno lako likawe na uwezo na likawe nguvu inayookoa ndani ya kila mmoja. Uwe pamoja nasi, katuongoze, shetani asipate nafasi. Tunaomba kupitia jina la mwanao Yesu Kristo, amina. Basi ndugu zangu, ninawakaribisheni tena katika mwendelezo, nawakaribisheni tena katika mwendelezo wa somo letu, somo likiwa na mada kuu ikiwa kujazwa Roho Mtakatifu. Hii ndiyo mada ambayo tunahusika nayo na ndiyo ambayo tutaweza kuendelea nayo leo, tukiwa tumefika katika sehemu ya nne ya somo letu, tukiwa tumefika sehemu ya nne ya somo letu, ambapo katika siku ya leo tutakwenda kujifunza ahadi ya Baba. Katika siku ya leo tutakwenda kujifunza ahadi ya Baba, ahadi ya Baba. Hichi ndicho ambacho tutakwenda kujifunza katika siku ya leo. Lakini kwa ufupi, kwa sababu mada yetu kuu inajulikana, ahadi ya Baba ni kujazwa, ni ahadi ya kujazwa Roho Mtakatifu. Hii ndiyo ahadi, rafiki yangu, nataka tuweze kuiona katika siku ya leo kwamba Mungu ametoa ahadi gani? Ahadi ya Baba, Ahadi ya Baba ambayo ni ahadi ya kujazwa Roho Mtakatifu. Imekuwa ni kusudio la masomo haya ambayo tunaendelea nayo kwamba rafiki yangu mpendwa unayesikiliza, ujazwe Roho Mtakatifu, na hata mimi pia nijazwe Roho Mtakatifu. Hili ndilo lengo na hichi ndicho kiini na kusudi na la masomo haya ambayo tunaendelea kuyatoa hapa. Sasa leo tutakwenda kutafakari kwa pamoja juu ya habari ya ahadi ya Baba. Ahadi ya Baba. Yesu Kristo alipoweza kuwa na wanafunzi wake, ametembea nao miaka 3.5 akiendelea kufundisha, lakini hawakuwa bado wamekamilika, hawakuwa bado wamemuelewa. Na Kristo alilielewa hilo na alijua wazi kwamba hawa wanafunzi wake wangelihitaji kitu kingine zaidi, kitu kingine zaidi ambacho kingeweza kuwasaidia wakapate kumuelewa na wakapate kuhusika naye katika kazi yake. Sasa tunaona kwamba baada ya Yesu kuwa amekufa na kufufuka, aliweza kuwakusanya wanafunzi wake na akaweza kuambia waweze kuisubiria ahadi ya Baba, waweze kuisubiria ahadi ya Baba. Basi tukasome katika kitabu cha Luka, Luka 24, tuanzie mstari wa 49, tutakwenda mpaka 53. Luka 24 mstari wa 49 mpaka 53. Lakini kiini chetu hapo tutaangalia hasa hilo fungu la 49 katika kitabu cha Luka 24. Twende pale rafiki, fungua Biblia yako twende pamoja mpendwa. Katika kitabu kile ni cha Luka. Luka, kitabu kile ni cha Luka. Luka 24. Luka 24 mstari wake ni wa 49. Neno la Mungu linasema, natazama nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu. Natazama nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu, lakini kaeni humu mjini hata mvikwe uwezo utokao juu. Tazama nawaletea ahadi ya Baba yangu, lakini kaeni humu mjini hata mvikwe uwezo utokao juu. Kristo anawaambia wanafunzi wake kwamba anawaletea ahadi ya Baba. Anawaletea ahadi ya Baba. Sasa ahadi ya Baba hiyo ni nini? Na anawaambia wanafunzi wake wakae pale Yerusalemu mpaka wavikwe uwezo utokao juu. Hilo fungu linajifafanua wazi kwamba ahadi ya Baba ni kuvikwa uwezo utokao juu, na anawaambia waisubirie hiyo ahadi ya Baba. Na wakati wanaisubiria hii ahadi ya Baba, tunaona kwamba wanafunzi waliweza kuendelea katika ibada, waliweza kuendelea katika ibada na waliweza kuendelea katika kumwomba Mungu. Kwa hiyo wakati wanafunzi wanasubiria ahadi ya Baba, waliweza kuendelea katika kuomba. Hebu tuendelee kusoma. Mstari wake ni wa 50, tunaenda sasa mpaka 53. Akawaongoza mpaka Bethania, akainua mikono yake akawabariki. Ikawa katika kuwabariki alijitenga nao, akachukuliwa juu mbinguni. Wakamwabudu, kisha wakarudi Yerusalemu wenye furaha kuu. Nao walikuwa daima ndani ya hekalu wakimsifu Mungu. Nao walikuwa daima ndani ya hekalu wakimsifu Mungu. Sasa maandiko hapa yanatueleza hawa wanafunzi wa Yesu, mitume wa Yesu, baada ya kuwa wameagana na Yesu na Yesu Kristo tayari amechukuliwa juu mbinguni, basi waliweza kurejea Yerusalemu, na maandiko yanasema walikuwa daima ndani ya hekalu wakimsifu Mungu. Na hii ni jambo la muhimu sana katika kuingojea ahadi ya Baba. Tunapaswa kudumu katika ibada.
Tunapaswa kudumu katika ibada. Mitume hawakukaa kizembe wakati walipokuwa wanaisubiria ahadi ya Baba. Waliweza. Tunaposoma katika Luka hii 24 fungu la kumalizia, fungu la mwisho ambalo ni fungu la 53, anasema nao walikuwa daima ndani ya hekalu wakimsifu Mungu. Kwa hiyo hata sisi tunapoingojea ahadi ya Baba tunapaswa kuendelea kuwa katika ibada, kuendelea kuwa katika kazi wakati tunapoingojea ahadi ya Baba. Ahadi ya Baba haingojewi kizembe. Ahadi ya Baba haingojewi kizembe. Tusome kuhusu hii ahadi ya Baba katika kitabu kile cha Matendo, Matendo 1 mstari wa 4 hadi wa 5. Kitabu cha Matendo, kitabu cha Matendo 1 mstari wake wa 4 hadi wa 5. Ahadi ya Baba, kitabu cha Matendo 1 mstari wake ni wa 4 na wa 5. Neno la Mungu linasema, hata alipokuwa amekutana nao, alipowaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingojee ahadi ya Baba, waingojee ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake tangu. Anasema ambayo mlisikia habari zake kwangu, ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache. Yesu Kristo hapa anawaeleza tena wanafunzi ahadi ya Baba. Sasa hapa inawekwa wazi, anasema ahadi ya Baba ya kwamba Yohana yeye alibatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache. Ahadi ya Baba ni kubatizwa kwa Roho Mtakatifu, ni kubatizwa katika Roho Mtakatifu. Kristo anawaambia wazi hapa ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache. Kwa hiyo ahadi ya Baba, ahadi ya Baba, ahadi ya Baba ni kubatizwa katika Roho Mtakatifu, ni kubatizwa katika Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ubatizo wa Roho Mtakatifu, hiyo ndiyo ahadi ya Baba. Kwa hiyo Mungu ameahidi kwamba wote wanaomjia yeye wabatizwe katika Roho Mtakatifu. Hiyo ndiyo ahadi rafiki, inahitaji uielewe mpendwa. Hii ndiyo ahadi ambayo saa hii tunatakiwa kuidai. Hii ndiyo ahadi ambayo saa hii tunatakiwa kuingojea. Hii ndiyo ahadi ambayo saa hii tunatakiwa kuitaka kutoka kwa Mungu. Mungu anahitaji kwamba wote wanaomjia yeye waweze kupokea uwezo utokao juu. Waweze kupokea uwezo utokao juu. Sasa katika fungu la 8 anatueleza kwamba ahadi ya Baba inajihusisha na uwezo, inajihusisha na nguvu, kwamba Mungu ameahidi kuwapa watoto wake wote nguvu na uwezo, na nguvu na uwezo zinapoajilia watoto wake, hapo ndipo wanakuwa wamebatizwa katika Roho Mtakatifu. Katika kitabu cha Matendo 1 mstari wake ni wa 8, neno la Mungu linasema, lakini mtapokea nguvu, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria hata mwisho wa nchi. Kristo anawaeleza wazi kwamba watakapobatizwa na Roho Mtakatifu, kumbe watapokea nguvu. Na hii ndio faida sasa, faida ya ahadi ya Baba. Oh Baba, tupe ahadi yako itimie katika maisha yangu na itimie katika maisha ya mtazamaji. Naomba Mungu ahadi hiyo itimie katika maisha yangu na itimie katika maisha ya ndugu ambaye ananifuatilia. Ahadi ya Baba. Kristo anawaambia wanafunzi wake, lakini ahadi hiyo itakapotimizwa mtapokea nguvu, mtapokea nguvu. Ahadi ya Baba inavyokuja, jambo linafurahisha sana. Ahadi ya Baba inapotimia, tunapokea nguvu.
Anasema lakini mtapokea nguvu hiyo ahadi ikitimia, akiisha kuajiria juu yenu Roho Mtakatifu, na ndipo mtakuwa mashahidi wangu. Kwa hiyo mitume wasingeliweza kumshuhudia Kristo, wasingeliweza kumshuhudia Kristo, kumshuhudia Yesu, kuzishuhudia habari njema kwa watu wengine kwa kukosa Roho Mtakatifu. Ni mpaka wangelipata Roho Mtakatifu ndiyo wangeliweza kuwa ushuhuda, wangeweza kutoa ushuhuda wa Yesu Kristo tangu Yerusalemu, katika Uyahudi na katika Samaria na dunia yote ingeliweza kupokea ushuhuda ambao ni matokeo ya kupokea nguvu, yaani ni matokeo ya kujazwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo mitume baada ya kujazwa kwa Roho Mtakatifu, tunaona walikwenda kasi wakilihubiri neno la Mungu kwa uwezo, na neno katika kile kipindi cha mitume alikuwa nadharia tupu, ni neno lililoambatana na uwezo wa Roho Mtakatifu, kwa sababu waliweza kupokea nguvu. Ajabu ni kwamba leo tunajaribu, ajabu ni kwamba leo tunajaribu kufanya kazi pasipo Roho Mtakatifu. Leo kwa nini mavuno ni madogo? Leo kwa nini mavuno ni madogo? Nimekuwa nikitafakari juu ya kauli ya Kristo. Kwa nini Kristo anasema lakini mavuno ni mengi, lakini watenda kazi ni wachache? Mavuno ni mengi, mbona kila kona watu wanahubiri? Mbona mitandaoni kila sehemu watu wanahubiri? Mbona vipindi vya mahubiri ni vingi na lakini bado nguvu ni kidogo, mavuno hatuyaoni? Ni kwa sababu ya watendakazi waliojazwa na Roho Mtakatifu wamekosekana. Kristo anawaambia wanafunzi wake katika hii Matendo 1 mstari wake ni wa 8, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajiria juu yenu Roho Mtakatifu. Lakini mtapokea nguvu akiisha kuajiria juu yenu Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu atakapokuja katika maisha yako ndipo utaweza kupokea nguvu, na hiyo ndiyo ahadi ya Baba. Hiyo ndiyo ahadi ya Baba. Kwa hiyo ahadi ya Baba ilikuwa ni kujazwa kwa Roho Mtakatifu. Sasa ahadi hii kwa mitume ilitimia, na ninatamani kwamba ahadi hii kwako itimie. Ahadi hii kwa mitume ilitimia, na ninatamani kwamba ahadi hii na kwako iweze kutimia. Natamani sana ahadi hii iliweza kutimia. Sasa tukasome Matendo 2. Hapa tutahitaji tuweze kuwa wavumilivu. Tutasoma sura yote ya Matendo 2 pamoja. Shika Biblia yako tuone jinsi ahadi hii ilivyotimia na matokeo yake, na matokeo yake ya ahadi hii ilipotimia. Kitabu cha Matendo 2. Kitabu cha Matendo 2, funua Biblia hapo, twende pamoja. Matendo 2, itahitajika tusome sura yote hapa pamoja ili kuweza kuona namna gani ahadi hii ilivyotimia na matokeo ya ahadi hii kutimia. Matendo 2. Naanza kusoma mstari wa kwanza, nitasoma sura yote. Neno la Mungu linasema, hata ilipotimia siku ya Pentekoste, yaani siku ya 50, walikuwako wote mahali pamoja. Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo, kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja juu yao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu. Napenda hapa, wote wakajazwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ahadi hii ilitimia kwa mitume. Katika fungu la 4 hapa, Matendo 2, anasema wote wakajazwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ahadi hii bila shaka kwa mitume ilitimia.
Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Walianza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Na hapa tuwe makini, nitaeleza wazi. Kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Leo kuna udanganyifu kwamba Roho Mtakatifu anapokusaidia kusema kwa lugha nyingine. Hapa anaposema kwamba walianza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Je, walisema kwa lugha gani? Je, waliongea lugha zisizojulikana? Je, waliongea lugha ambayo haikujulikana na ambayo haikuwepo? Bila shaka tutaweza kuona hapa chini, maana bila shaka jambo hili leo shetani ameleta uamsho bandia na ameleta umwagaji wa roho bandia. Watu wanasema wamejazwa na Roho Mtakatifu, maisha yabadiliki, dhambi zinaendelea, na wanasema wananena kwa lugha. Kwa hiyo kunena kwa lugha leo kimekuwa kigezo kikubwa cha kujazwa Roho Mtakatifu, lakini hicho rafiki sio kigezo na hilo sio kusudi kuu. Hilo sio kusudi kuu la kujazwa kwa Roho Mtakatifu. Kusudi kuu la kujazwa kwa Roho Mtakatifu, kama vipindi vingine vilivyopita, kama hujasikiliza sikiliza rafiki. Vipindi vilivyopita tumeonyesha sehemu ya kwanza ya kipindi ya pili na ya tatu, maana leo tuko sehemu ya nne. Tumeonyesha wazi kusudi la kujazwa kwa Roho Mtakatifu ni badiliko la maisha, na tutaendelea kulionyesha hili wazi rafiki. Tutaendelea kulionyesha hili wazi Mungu atakapotupa nafasi na nguvu. Sasa hapa nimefika kwenye fungu la 4. Natamani ulione jambo hili vizuri, maana katika fungu la 4 anasema wote wakajazwa Roho Mtakatifu wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia, kama Roho alivyowajalia kutamka. Natamani ulione hili jambo vizuri. Lugha gani walianza kuzisema? Ni kwa namna gani mitume waliongea lugha nyingine kadri ambavyo Roho aliwajalia kutamka? Tusome chini, Biblia inajifafanua katika kitabu kile cha Matendo 2, nimefika fungu la 5. Sasa nashuka chini, nahitaji uone hapa vizuri. Kaa vizuri hapo rafiki, nahitaji uone vizuri ni kwa namna gani mitume walianza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Mstari wa 5, nao walikuwako Yerusalemu Wayahudi wakikaa, watu wataua, watu wa kila taifa chini ya mbingu. Anatueleza wazi fungu la 5, pale mitume walipokuwepo, walikuwepo watu wataua na watu wa kila taifa chini ya mbingu. Kwa hiyo walikuwepo watu wa mataifa mbalimbali wenye kujua lugha mbalimbali pale Yerusalemu. Wakati tukio hili linatokea kwa mitume hapo Yerusalemu, walikuwepo watu mbalimbali. Maandiko yanaendelea kutueleza. Basi sauti hii iliposikika, makutano waliokutanika walishikwa na fadhaa ya kwa kuwa kila mmoja aliwasikia kwa lugha yake mwenyewe. Sasa wale watu wa mataifa mbalimbali walipokuwepo, fungu la 6 anaeleza wazi kwamba walishangaa, maana walisikia kulingana na lugha zao mitume wakiwaongelesha. Mitume wakiwaongelesha waliwasikia. Maandiko yanasema waliwasikia wakiwa, anasema basi sauti hii iliposikika, makutano waliokutanika wakashikwa na fadhaa, kwa kuwa kila mmoja aliwasikia wakisema kwa lugha yake mwenyewe. Wakashangaa wote, walishangaa, wakashangaa wote. Fungu la 7, wakastaajabu wakiambiana, tazama hawa wote si wa Galilaya? Walijiuliza swali, hawa wanaonena haya maneno mpaka sisi mataifa tunayasikia mengine, hawa wote si ni wa Galilaya? Ukweli mitume walikuwa Wayahudi, mitume walikuwa Waebrania. Walishangaa wote wakastaajabu, wakaambiana, tazama hawa wote wasemao si wa Galilaya? Imekuwaje basi sisi tukasikia kila mmoja lugha yetu tuliyozaliwa nayo? Fungu la 8, imekuwaje sisi basi? Imekuwaje sisi basi Tukasikia kila mtu lugha yetu tuliyozaliwa nayo. Kwa hiyo lugha iliyosemwa pale ilieleweka. Mitume walinena lugha zilizoeleweka. Yaani tukio hilo la siku ya Pentekoste ni tofauti na tukio linalotokea katika makanisa leo. Ni tukio la uongo linalotokea leo, ni tofauti na tukio hili la Pentekoste. Kwa uwazi Biblia haitufichi, inatueleza wazi kwamba tukio ambalo lilitokea siku ile ya Pentekoste, mitume walijaliwa kusema lugha ambazo hawakuzifahamu, yani lugha za mataifa mengine. Mitume waliongea lugha za mataifa mengine, ambacho hicho kitu hawakuwahi kujifunza na hawakuwahi kuelewa, lakini siku hiyo walizisema. Hiyo ndiyo maana ya fungu la 4, wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Hiyo ndiyo maana halisi. Hiyo ndiyo maana halisi. Hiyo ndiyo maana halisi ya kwamba walianza kusema kwa lugha nyingine. Cha ajabu leo watu wanadai kwamba wamejazwa na Roho Mtakatifu, wanaanza kuongea lugha za ajabu. Ora mashika para bara wera wera, o mora mora. Wewe, lugha hiyo sivyo mitume walivyonena. Napenda popote unaponisikia uelewe mitume wa kunena hivyo kama unavyonena. Wewe unanena kinyume, na tutaleta somo hili vizuri, kunena kwa lugha na Roho Mtakatifu. Jambo hili tutaliweka vizuri, kuwa mvumilivu, tutaleta vizuri jambo hilo kwamba kunena kwa lugha kunakoendelea leo ndani ya watu wanaodai wamemwagiwa Roho lakini maisha hayabadiliki. Roho gani? Ni roho ya Ibilisi. Kumwagiwa roho ni maisha kubadilika. Ni maisha kubadilika, ni kufanana na Yesu, ni kutenda mambo matakatifu. Umemwagiwa roho, unanena kwa lugha, unaendelea na dhambi. Udanganyifu mkuu wa shetani huo, wa Ibilisi. Udanganyifu wa Ibilisi. Kunena kwa lugha mitume waliponena. Naendelea, nimefika fungu la 8. Kwa hiyo nimefika fungu la 9. Na sasa angalia mataifa yaliyokuwepo pale wakati mitume walipokuwa wakinena. Fungu lake ni la 9. Wa Aripasi, wa Medi. Mataifa, sikiliza yaliyokuwepo pale. Wa Aripasi na wa Medi, wa Aremi na wakao Mesopotamia, Uyahudi na Kapadokia na Ponto na Asia, Frigia na Pamfilia, Misri na pande za Libya karibu na Krete, na wageni watokao Rumi, Wayahudi na waongofu, wa Krete na Waarabu. Tunasikia hawa wakisema lugha zetu, matendo makuu ya Mungu. Kwa hiyo lugha iliyosemwa pale ilisikika. Mitume hawakuongea lugha ambayo haikueleweka. Cha ajabu leo wanaosema kwamba wananena kwa Roho Mtakatifu, kwamba wamejazwa Roho Mtakatifu, wananena lugha zisizofahamika na tena hazitafasiriwi, jambo ambalo ni kinyume cha maandiko. Yaani lugha zinazonenwa hazieleweki na hazitafasiriwi. Lakini haikuwa hivyo katika kile kipindi cha mitume. Mitume walipojazwa na Roho Mtakatifu waliongea lugha na zilieleweka. Shika hiyo rafiki, ili usidanganyike katika saa hii na uongo wa Ibilisi. Maana leo Ibilisi ameleta uamsho bandia, na wakati masomo haya yatakapokuwa yakiendelea, Ibilisi anainua ulimwenguni uamsho bandia ambao kwamba watu wanamwagiwa Roho Mtakatifu lakini maisha hayabadiliki, na wanadanganywa kwamba ni kunena kwa lugha, kwamba nilitamani kunena kwa lugha. Siku moja nilipokuwa nikiongea na ndugu mmoja, wakati ninafungua maandiko matakatifu, rafiki yangu mmoja akaniambia, wakati unafungua hapo maandiko matakatifu nilitaka kunena kwa lugha hapa hapa, lakini je, ananenaje? Ananena kinyume na neno la Mungu linavyosemwa. Kunena kwa lugha mitume walikonena siko huko ambako kunafahamika. Tuendelee kusoma rafiki.
Nimefika fungu la 12. Wakashangaa wote, wakaingiwa na shaka, wakiambiana, maana yake ni nini mambo haya? Wote walishangaa. Fungu la 13, wengine walidhihaki wakasema, wamelewa kwa mvinyo mpya. Wengine waliokuwepo pale wakati siku ile mitume walipokuwa wamejazwa na Roho Mtakatifu, wengine walisema hawa wamelewa. Hawa wamelewa, wamekunywa. Wengine walidhihaki wakasema wamelewa kwa mivinyo mipya. Hawa wamelewa, hawa wamelewa rafiki, wamelewa. Unavyoona, utawezaje kulewa uongee lugha isiyofahamika? Utawezaje kulewa uongee lugha usiyoifahamu na kwa ufasaha na ambao hukuwahi kujifunza? Hicho kitu hakielezekani. Hawa watu ni watu ambao hawakutaka kuiona nguvu ya Mungu. Tuendelee mstari wa 14. Petro sasa ikabidi ajitokeze kwa watu wale, awaelimishe hawa watu. Ilibidi awaelimishe wale watu wanaosema kwamba kushuka kwa Roho Mtakatifu na tendo la kunena kwa lugha, yani mitume kufanikishwa kuongea lugha ambazo hawakuwahi kujifunza, kwamba ni kulewa. Ilibidi Petro aanze kusimama awaelimishe na atoe ubiri na aelimishe nini maana ya kitu hiki ambacho kilikuwa kimefanyika. Maana wengine walikuwa ni wajinga, yani walikuwa hawana ufahamu juu ya kile ambacho kimefanyika hapo. Fungu la 14 na kuendelea. Lakini Petro akasimama pamoja na wale 11, akapaza sauti yake akawaambia, enyi watu wa Uyahudi nanyi nyote mkao Yerusalemu, lijueni jambo hili, msikilize maneno yangu, sivyo mnavyozani. Watu hawa hawakulewa, kwa maana ni saa 3 ya mchana. Anawaambia hawa watu hawajalewa, maana hata sasa hivi ni saa 3. Lakini jambo hili ni lile lililonenwa katika kinywa cha nabii Yoeli. Mstari wa 16 hapo. Lakini jambo hili sasa, hapa Petro anatueleza wazi kwamba jambo hili ambalo limetokea sasa, jambo hili ambalo mnalishuhudia sasa ni lile ambalo limenenwa na nabii Yoeli. Kumbe nabii Yoeli alikuwa amekwisha kulisema jambo hilo. Kumbe ahadi ya Baba iliahidiwa tangu kipindi cha manabii, tangu kipindi cha Yoeli ahadi ya Baba ilikuwa imetokea. Na hapo Petro anayokwenda kuyasema ni Yoeli 2 mstari wa 28 na 32. Nitarudia hapo, Yoeli ambayo anayasema ni Yoeli 2 mstari wa 28 mpaka wa 32. Hapo ndipo tunapata hicho kitu. Nenda kasome rafiki kwa faida yako. Yoeli 2:28 mpaka 32. Sasa anainukuu Petro mbele yao, anasema 17, itakuwa siku za mwisho. Nianzie 16. Lakini jambo hili ni lile lililonenwa kwa kinywa cha nabii Yoeli, itakuwa siku za mwisho, asema Mungu, nitawamwagia watu wote roho yangu, wana wenu na binti zenu watatabiri, vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto. Naam, katika siku zile. Kwa hiyo ilikuwa imetabiriwa siku za mwisho Mungu atatimiza ahadi hiyo, atamwaga roho kwa wanaume, kwa wanawake, kwa vijana, kwa binti. Na ilikuwa iweze kutimizwa ahadi hiyo. Anasema naam, fungu la 18, naam, katika siku zile nitawamwagia watumishi wangu wanamme na wanawake roho yangu. Oh, ilikuwa imetabiriwa atamwaga roho yake na watatabiri. Nami nitatoa ajabu katika mbingu juu na ishara katika nchi chini, damu na moto, mvuke na moshi. Jua litageuka kuwa giza na mwezi kuwa damu, kabla kwa kuja kwa siku ile iliyo kuu Siku ile ya Bwana iliyo kuu na iliyo dhahiri, na itakuwa kila atakayeliitia jina la Bwana ataokolewa. Na hapa anasema ahadi hii itakapofanyika, kila atakayeliita jina la Bwana ataokolewa, kwa sababu ahadi itatimia kwake. Haleluya. Katika mstari wake ni wa 22 naendelea, enyi wanamme wa Yerusalemu, enyi wanamme wa Israeli, sikilizeni maneno haya. Sasa Petro akaanza kutoa hotuba kamili ambayo ilileta mageuzo, ilileta wengine miongoni mwa waliosikia waliweza kuchomwa moyo baada ya hotuba na mahubiri ya Petro. Petro sasa anayewaeleza sasa kiundani zaidi. Mstari wake wa 22, enyi wanamme wa Israeli, sikilizeni maneno haya. Yesu wa Nazareti, mtu aliyedhihirishwa kwenu na Mungu kwa miujiza na ajabu na ishara ambazo Mungu alizifanya kwa mkono wake kati yenu, kama ninyi wenyewe mnavyojua. Mtu huyu alipotolewa kwa shauri la Mungu lililokusudiwa na kwa kujua kwake tangu zamani, ninyi mlimsulubisha kwa mikono ya watu wabaya, mkamuua, ambaye Mungu alimfufua akaufungua uchungu wa mauti, kwa sababu haikuwezekana ashikwe nao. Maana Daudi ataja habari zake, nalimuona Bwana mbele yangu siku zote, kwa kuwa yuko upande wa mkono wangu wa kuume, nisitikisike. Kwa hiyo moyo wangu ukapendezwa na ulimi wangu ukafurahi, tena mwili wangu nao ukakaa katika matumaini, kwa maana hutaiacha roho yangu katika kuzimu, wala hutamtoa mtakatifu wako aone uharibifu. Umevunja njia za uzima, utanijaza furaha ya uso wako. Anawaelezea juu ya Kristo ambaye alikuwa akifanya miujiza, juu ya Kristo aliyemuua, lakini ilikuwa imetabiriwa atamuua na atafufuka. Anawaeleza jambo hilo. Mstari wake wa 29, waume ndugu zangu, mniwie radhi niseme kwa ujasiri mbele yenu habari za baba yetu mkuu Daudi, ya kuwa alifariki akazikwa kaburini, kaburi lake liko kwetu hata leo. Na akaeleza, sikilizeni, tunaelewa habari ya Daudi ambaye ni baba yetu, lakini hata sasa yuko kaburini, si kama huyu ambaye naongelea habari zake Kristo, sio kama huyo. Mstari wa 30, mstari wa 30, basi kwa kuwa ni nabii alijua ya kuwa Mungu amemwapia kwa kiapo ya kwamba katika uzao wa viuno vyake atamketisha mmoja katika kiti chake cha enzi. Yeye mwenyewe akitangulia kuyaona haya, alitaja habari za kufufuka kwa Kristo, ya kwamba roho yake haikuachwa kuzimu, wala mwili wake kuona uharibifu. Anawaeleza Daudi alikuwa amekwisha kuona habari hii ya kufufuka kwa Kristo. Yesu huyo Mungu alimfufua, na sisi sote tu mashahidi wake. Basi yeye akiisha kupandishwa hata mkono wa kuume na kupokea ile ahadi ya Baba ya Roho Mtakatifu, amekimwaga kitu hiki mnachokiona sasa na kukisikia. Ameeleza wazi kwamba Kristo baada ya kuwa amefufuka alikwenda aitimize ahadi ya Baba, ya kwamba alidai ile ahadi ya Baba ishuke. Kwa hiyo baada ya Kristo kuwa amefika mbinguni, ahadi ya Baba ilishuka, na Petro anawaambia kwamba hii ni kutimia kwa ahadi ya Baba. Kwa hiyo kushuka kwa Roho Mtakatifu pale, Petro anawaelimisha wale waliosema kwamba Roho Mtakatifu amewashukia walikuwa wamelewa. Anawaelimisha kwamba ilikuwa ni kutimia kwa ahadi ya Baba, kwamba Kristo baada ya kufufuka ndiyo maana hicho kitu kimetokea. Kwa hiyo ulikuwa ni utimilizo wa ahadi ya Baba. Kwa kushuka kwa Roho Mtakatifu, Petro anawaelimisha ni kutimia kwa ahadi ya Baba. Mstari wa 34, maana Daudi hakupanda mbinguni, Bali yeye mwenyewe asema, Bwana alimwambia Bwana wangu, keti upande wa mkono wangu wa kuume. Anaeleza Daudi ya kupanda mbinguni, ila anaeleza kwamba Bwana alimwambia Bwana wake aketi mkono wa kuume. Kwa hiyo anaonyesha Daudi alikuwa na uelewa kwamba atakayepanda mbinguni kuitimiza ahadi na kutoka kaburini si yeye. Daudi amekufa mpaka sasa, kaburi lake lipo. Kaburi lake lipo, lakini Daudi alikuwa amekwisha kufunuliwa kwamba Kristo atafufuka na kwamba yeye ataketishwa upande wa kuume wa Mungu. Ajabu mambo haya, ajabu kabisa. Hata mstari wa 35, hata nitakapo kuwekea adui zako chini ya miguu yako, basi nyumba yote ya Israeli wajue yakini ya kwamba Mungu amemfanya Yesu huyo mliomsulubisha kuwa Bwana na Kristo. Nyumba yote waelewe, anawahubiria. Mstari wa 37 hadi 39, sikiliza rafiki, matokeo ya hotuba ya Petro. Maana hata hivyo Petro alipokuwa akiongea hapo alikuwa tayari amejazwa na Roho Mtakatifu. Sasa sikiliza matokeo ya maneno ya Petro. Matokeo ya maneno ya Petro hayakuwa kama maneno ambayo alikuwa ananena siku zote. Maneno haya aliyoyanena hapa ni maneno ambayo tayari alikuwa amejazwa na Roho Mtakatifu. Sasa sikiliza matokeo ya yale maneno Petro aliyokuwa ameyasema yalikuwa ni maneno, yalikuwa ni matokeo gani? Yalikuwa ni matokeo gani? Mstari wa 37, walipoyasikia haya wakachomwa mioyo yao. Walipoyasikia haya walichomwa mioyo. Kumbe unapojazwa na Roho Mtakatifu, ukisema jambo linachoma moyo. Hapa wahubiri na watu ambao tunasema Injili tuelewe jambo hili. Ukijazwa na Roho Mtakatifu, maneno yako si ya kawaida na maneno matupu. Walipoyasikia maneno yanayonenwa na Petro baada ya kujazwa kwa Roho Mtakatifu, walichomwa mioyo. Lakini cha ajabu leo, maneno yanayohubiriwa na wahubiri hayachomi moyo, hayagusi moyo, hayatakasi, hayaongoi. Oh, tujazwe na Roho Mtakatifu wapendwa, ili tunene maneno yanayogusa moyo, maneno ambayo yanaweza kumwongoza mtu katika kubadilika. Maneno ya Petro saa hii baada ya kujazwa na Roho Mtakatifu, fungu la 37 anasema walipoyasikia haya wakachoma mioyo yao. Walipoyasikia haya wakachoma mioyo yao, wakachomwa mioyo yao. Wakawaambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Maneno yale yaliwaongoza hata wakasema, na sisi sasa tufanyeje? Je, tumenena maneno ambayo yamewakatisha watu shauri? Maneno haya ya Petro yaliweza kuwakatisha watu shauri, yaliweza kuwafanya watu wakakata shauri. Watu waliweza kukata shauri kwa maneno ambayo alikuwa anayanena Petro baada ya kuongozwa na Roho Mtakatifu. Anawauliza, tutendeje? Petro aliwajibu kulingana na ahadi ya Baba. Sasa 38 na 39, hasa liangalie zaidi fungu la 39 rafiki. 38 na 39 naenda kusoma. Hasa liangalie zaidi fungu la 39. Naanza na fungu la 38. Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi zenu. Tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina la Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi zenu. Mpate ondoleo la dhambi zenu. Nanyi mtapokea, anasema nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Aliwaeleza wazi, ndugu zangu, mnachotakiwa kufanya, tubuni kosa lenu, tubuni kosa lenu na dhambi zenu zitubuni wazi. Maana hata wale waliosema wamelewa na wale waliomsulubisha Kristo na wale waliomkataa, Petro aliwaeleza njia kwamba watubu, na wakiisha tubu wabatizwe katika jina la Yesu, na wakiisha batizwa katika jina la Yesu watapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Hapo Paulo anabainisha njia za kupata Roho Mtakatifu. Anaeleza zaidi kwamba watubu, Wabatizwe katika jina la Yesu, na wakiisha batizwa ndipo watapata kipawa cha Roho Mtakatifu. Kwa aliwaeleza na nyie mnaweza kupata Roho Mtakatifu. Fungu la 39 ambao tuweze kuwa makini katika fungu la 39 hili ambalo linatueleza zaidi linatueleza kwa uwazi juu ya habari ya ahadi ya Baba. Anasema fungu la 30, fungu la 39, kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu na kwa watoto wenu na kwa watu wote walio mbali na kwa wote walioitwa na Bwana wetu wamjie. Anasema ahadi ya kumpokea Roho Mtakatifu ni kwa ajili yenu na watoto wenu na kwa wote watakao kuja kumwamini Bwana. Kwa hiyo Matendo 2:39, mpendwa, Matendo 2:39 inatuambia wazi ahadi ya Baba haikuishia kwa mitume. Leo tunapokosa Roho Mtakatifu ni kwa sababu ya kutokuielewa ahadi ya Baba. Petro anabainisha wazi hapa, ahadi hii ni kwa Wakristo wote. Yeyote ambaye anakuja amjue Mungu, ahadi ya Mungu inabidi itimie kwake, ahadi ya Baba. Rafiki, idai ahadi ya Baba. Na saa hii ninahubiri jambo hili ili ulidai ahadi ya Baba. Tunachokihitaji saa hii ni ahadi ya Baba. O Baba yetu, uliahidi utatupa Roho Mtakatifu. Katika saa hii tunakuomba utupe Roho Mtakatifu, utujaze kwa Roho Mtakatifu, tujaze kwa Roho Mtakatifu Baba yetu. Fungu la 40. Akawashuhudia kwa maneno mengine mengi sana na kuwaonya akisema, jiokoeni na kizazi hiki cha ukaidi. Akawaambia jiokoeni. Na sisi leo kizazi tulichofikia ni kizazi kilichompenda Mungu, kizazi ambacho kinataka kutembea katika taratibu zisizompendeza Mungu. O rafiki yangu, saa hii tupokee ahadi ya Baba. Saa hii tupokee ahadi ya Baba na tujiokoe na kizazi hiki. O Mungu, tujaze kwa Roho yako Mtakatifu ili tuweze kujiokoa kutoka katika kizazi hiki ambacho ni kizazi kilichokukataa. Mungu tusaidie, Baba yetu, tusaidie sana. Saidie Mungu. Nao waliolipokea neno lake wakabatizwa. Siku ile waliongezeka watu wapata 3,000. Waliongezeka watu wapata 3,000. Watu walibatizwa 3,000. Angalia matokeo ya kujazwa Roho Mtakatifu. Yaani matokeo baada ya mitume kuwa wamejazwa Roho Mtakatifu, tunaona hapa kwamba watu walibatizwa karibu 3,000. Watu karibu 3,000 waliweza kubatizwa kama matokeo ya kujazwa kwa Roho Mtakatifu. Na leo mavuno ni machache, ni mpaka tujazwe Roho Mtakatifu. Wahubiri na tunaoendelea kuhubiri mitandaoni, hata wale tunaoendelea kuhubiri kweli za leo, kuna upungufu wa mavuno kwa sababu tumekosa Roho Mtakatifu. Tuombe sana tuweze kujazwa kwa Roho Mtakatifu. Mwangalie Petro, matokeo ya maneno yake aliyoyasema, kwanza yalichoma mioyo ya wasikilizaji, yakawapeleka kujiuliza swali, tufanye nini? Lakini matokeo watu 3,000, watu 3,000 waliamini. Mstari wa 43, kila mtu akaingiwa na hofu ajabu nyingi. 42, wakawa wakidumu katika fundisho la mitume na katika ushirika, katika kumega mkate na kusali. Walidumu katika fundisho la mitume. Rafiki, fundisho la mitume kuu kama tutakavyodhihirisha katika kipindi hiki ni kujazwa Roho Mtakatifu. Hilo ndio lilikuwa fundisho la mitume. Walimhubiri Kristo, lakini walitaka kuwaeleza watu manufaa baada ya kumpokea Kristo na kumwelewa Kristo kwamba ilikuwepo ahadi kwa ajili yao, wangelijazwa kwa Roho Mtakatifu. Hivyo wale walioongolewa, maandiko yanatuambia walidumu katika fundisho la mitume, nao wote walioamini walikuwa mahali pamoja na kukawa na vitu vyote shirika. Ubinafsi uliondoka. Angalia matokeo ya Roho Mtakatifu. Ubinafsi uliondoka. Leo kila mmoja anadai hiki ni changu, hiki ni changu, hii ni nyumba yangu, hao ni watoto wangu, hili ni gari langu, hichi ni chakula changu.
Leo kwa sababu hatujajazwa na Roho Mtakatifu, ndiyo maana ubinafsi upo kila sehemu. Ubinafsi utaondoka. Biblia inatuambia hapa matokeo ya kujazwa kwa Roho Mtakatifu, ubinafsi uliondoka. Wote wakawa na vitu vyote vishirika, wakauza mali zao na vitu vyao walivyokuwa navyo, wakawagawia watu kama vile ilivyohitajika haja. Waliuza wakawagawia wahitaji. Leo watu wanasema wamejazwa na Roho Mtakatifu, wana nyumba 7, wana magari 6. Wewe ni uongo, ni uongo, ni uongo, ni uongo. Hawa waliojazwa na Roho Mtakatifu, angalia matokeo, hawakuving'ang'ania vile vitu, waliviuza vikaenda kufanya kazi ya Mungu. Lakini leo watu tunasema ni Wakristo, tumeshikilia mali ya dunia, kazi ya Mungu inashindwa kwenda mbele. Watumishi wa Kristo wanafanya kazi katika mazingira magumu. Lakini leo tunadai kwamba tunamwamini Kristo, tumejaza fedha benki. Fedha benki tukisema ni za watoto wetu na familia yetu. Oh, ni ubinafsi. Na kwa nini unafanya hivyo? Hujajazwa na Roho Mtakatifu. Hatujajazwa na Roho Mtakatifu. Wakauza mali zao. Fungu la 30 46. Na siku zote kwa moyo mmoja walidumu ndani ya hekalu wakiumega mkate. Waliendelea na maisha ya ibada nyumba kwa nyumba na kufundisha nyumba kwa nyumba na kushiriki chakula chao kwa furaha, wakimsifu Mungu na kuwapendeza watu wote. Angalia, walitenda matendo mazuri na waliwapendeza watu wote. Matokeo ya Roho Mtakatifu ni kutenda matendo mazuri. Walitenda matendo mazuri na waliwapendeza watu wote. Matendo waliyotenda yalikuwa ni mazuri, na matendo yale ambayo waliyatenda yaliweza kuwapendeza watu wote, yaliweza kuwapendeza watu wote. Na maandiko yanatueleza wazi, maandiko yanatueleza wazi, Bwana akazidisha kanisa kila siku na wale waliokuwa wakiokolewa. Tunapomalizia fungu la 47 katika Matendo 2, anatueleza wazi kwamba Bwana aliliongeza kanisa. Kwa hiyo kanisa liliongezeka na wale waliokuwa wakiokolewa. Leo Mungu kwa nini haleti waongofu ndani ya kanisa? Hebu ngoja nisome nukuu hii. Kwa nini leo Mungu haleti waongofu ndani ya kanisa? Kwa nini? Kwa nini leo Mungu haleti waongofu ndani ya kanisa? Kwa nini leo Mungu haleti waongofu ndani ya kanisa? Kipindi hiki Mungu alikuwa akilizidisha kanisa. Ni Mungu ndiye alifanya kazi ya kulizidisha kanisa, maana tayari kitendea kazi cha Mungu ambacho ni Roho Mtakatifu kilikuwa kikifanya kazi. Kwa hiyo kanisa lilizidishwa. Sasa niweze kusoma jambo hili kutoka katika kitabu cha Roho ya Unabii. Kwa nini sasa Mungu haleti roho nyingi kwenye ukweli? Kwa nini sasa Mungu haleti roho nyingi kwenye ukweli? Nasoma ni Shuhuda ya Sita kwa Kanisa, ukurasa wa 370 aya ya 3. Kwa nini sasa Mungu aleti roho nyingi kwenye ukweli? Shuhuda ya Sita, ukurasa ni wa 370, aya yake ni aya ya 3. Anasema Bwana kwa sasa hafanyi kazi ya kuleta roho nyingi kwenye kweli, kwa sababu washiriki wa kanisa ambao kamwe hawajawahi kuongoka na wale ambao wameongoka hapo awali lakini sasa wamerudi nyuma. Ni mivuto gani ambao washiriki hawa wasiotakaswa wangeuleta kwa waongofu hawa wapya? Anasema Bwana saa hii haleti watu ndani ya kanisa, kwa sababu akiwaleta watu watakuta upagani ukiendelea ndani ya kanisa. Upagani, watakuta matendo ya ajabu hata kuliko walikotoka. Na ndiyo maana Mungu saa hii haleti watu. Umesikia rafiki? Kwa nini Mungu ahubiri? Wakati fulani unaweza ukahubiri injili nzuri, lakini hawataonekana watu, kwa sababu hata wale ambao wako ndani ya kanisa hawana Roho Mtakatifu, hawajajazwa Roho Mtakatifu. Wengine walioongoka wamerudi nyuma na wanaendelea. Sasa Mungu ataleta watu waharibiwe. Na ndio maana imekuwa kwamba watu wanaohubiriwa injili wakiletwa kanisani wanafanywa wapagani mara 7 kuliko walivyokuwa. Yaani leo injili iliyoko inawafanya watu wawe mapagani mara 7. Yaani ni bora hata angebaki kwenye hali yake.
Sasa Mungu kwa hekima yake anawatunza Wakristo halisi wabaki kwenye hali zile walizokuwa nazo, ili kusudi waje wahubiriwe Injili ya Roho Mtakatifu na waje waingie katika makutaniko ya watu waliojazwa na Roho Mtakatifu. Tunachopungukiwa rafiki mpendwa, rafiki mnaonisikiliza, rafiki mnaoendelea kuhubiri Injili, rafiki mnaoendelea kuumia katika kazi ya Mungu, tusiumie sana. Kinachokosekana tuwaeleze watu ni kujazwa kwa Roho Mtakatifu. Kufeli kote katika kazi ya Mungu na kushindwa kote katika kazi ya Mungu ni matokeo ya kukosa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu amekosekana, na ndiyo maana kazi haziendi sawa. Mipango ya kibinadamu imetangulizwa, lakini Roho amewekwa mbali. Roho amewekwa mbali. Nisome sasa mitume wenyewe walichofanya. Kitabu cha Matendo, kitabu nukuu hii naisoma katika kitabu kinaitwa Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume 37 aya yake ni ya kwanza. Matendo ya Mitume 37 aya yake ni aya ya kwanza. Matendo ya Mitume 37 aya yake ni aya ya kwanza. Anasema wanafunzi walikuwa na kazi ya kusubiri mpaka nguvu ije. Wanafunzi walikuwa na kazi ya kusubiri mpaka nguvu ije. Hawakusubiri bila kufanya kitu. Waliomba kwa dhati kwa ajili ya kuwezeshwa kukutana na watu katika maisha yao ya kila siku na kuwa na maneno ya kuongea na kuwa na maneno sahihi ya kuongoza wadhambi kwa Kristo. Waliweka kando tofauti zao na matamanio yao. Kwa wakati mitume wanaisubiria ahadi ya Baba, waliweza kuomba waweze kupewa hekima ya kukutana na watu na kunena maneno yatakayowaongoza watu. Kwa nini leo maneno yanahubiriwa, mahubiri yanafanywa, lakini watu hawaongolewi? Na hata wale wanaosema wameongolewa ni misisimko, lakini hakuna badiliko la maisha. Mitume waliomba na waliweka mbali tofauti zao. Kimefika kipindi rafiki cha kuweka kando tofauti zetu na matamanio yetu. Kuna matamanio tuko nayo na kuna mafarakano tuyaweke kando. Katika saa hii, hata saa hii wahubiri tunaohubiri Injili, ngoja tupeane ushauri. Ushauri ni huu rafiki. Saa hii sio wakati wa kusemana vibaya. Saa hii si wakati wa kusema mhubiri huyu kafanya hichi, na jambo hilo likome katika maisha yetu. Saa hii sio hiyo. Saa hii ni kuja pamoja na kuomba tujazwe Roho Mtakatifu. Rafiki tunaoendelea kuhubiri Injili, rafiki tunaoendelea kurusha Injili, saa hii tumepungukiwa na Roho Mtakatifu, ni ufanisi. Na ukijiona unahubiri Injili ya kwamba uko peke yako na utamaliza kazi, unajidanganya rafiki. Mbona hakuna matokeo yoyote? Nilikuwa nikijiuliza swali, mbona sasa mahubiri ni mengi YouTube yanarushwa na watu wengi wamechachamaa kuihubiri Injili, lakini hakuna matokeo yoyote, hakuna badiliko. Na tena hata wahubiri wenyewe maisha yetu hayajabadilika. Mungu tuokoe wahubiri, na hasa kwa wahubiri, na hasa kwa wahubiri, kwa faida yetu wahubiri, kwa faida yetu wahubiri. Maana mitume waliomba waweze kupewa hekima, na sisi tunatakiwa kuomba. Hasa kwa leo sisi ambao ni wahubiri, basi niweze kulisema jambo hili, niweze kusoma nukuu hii kwa ajili yetu sisi ambao leo tunaihubiri Injili. Leo ambao tunaihubiri Injili, jambo ambalo tunalihitaji zaidi ni lipi? Kwa wale ambao leo tunaihubiri Injili, tunamhitaji zaidi Kristo. Kuna nukuu hapa sasa rafiki, ninatamani sana niweze kuisoma. Nukuu hii inatoka katika barua ya 51 ya mwaka 1886. Barua ya 51 ya mwaka 1856 inasema, wengi wanaohubiri neno wanahitaji neema ya Kristo ibadilishayo. Wengi wanaohubiri neno wanahitaji neema ya Kristo ibadilishayo ndani ya mioyo yao. Hawapaswi kuruhusu kizuizi chochote kisimame katika njia yao ya kazi na kufanya upya kwa na kufanywa upya kwa kila na kufanywa upya kwa kina kabla ya kuchelewa. Wengi tunaohubiri Injili tumepungukiwa neema. Mungu tupe neema yako. Wahubiri wa Injili, Saa hii tumepungukiwa neema, na tuache mafarakano, tuje pamoja. Ukimsikia mwenzako amekosea, ukimsikia mwenzako ameenda kando, usimseme, usimsengenye. Hiyo ni roho ya shetani. Tumeshirikiana na shetani, tumekuwa washtaki wa ndugu. Baada ya ndugu kuwaona anakosea, ile roho ya kujinyenyekeza na roho ya kunyenyekea, mwenzangu amekosea, na roho ya kudumu kumwombea, wenda kufunga kwa ajili yake. Umefunga mara ngapi kwa ajili ya waliokukosea? Muhubiri wale wanaoenda kinyume, lakini tunasema hao wameasi. Wewe ndiwe huna roho, na kwa kujidanganya kwako kwamba unahubiri ujumbe wa leo utapotea gizani. Lakini isiwe hivyo. Wahubiri tunahitaji zaidi neema ya Mungu. Wahubiri tunahitaji zaidi neema ya Mungu. Nisome pia nukuu hii, inatoka katika kitabu kinaitwa Jumbe Zilizoteuliwa. Jumbe Zilizoteuliwa, kitabu cha kwanza, ukurasa ni wa 175. Jumbe Zilizoteuliwa, kitabu cha kwanza, ukurasa ni wa 175. Anasema wakati watenda kazi wanapokuwa na Kristo, wakati roho zao wenyewe, katika roho zao wenyewe, wakati watenda kazi wanapokuwa na Kristo katika roho zao wenyewe, wakati ubinafsi wote unapokuwa umekufa, wakati kunapokuwa hakuna ushindani, wakati ambapo kushindana madaraka hakupo, wakati panapokuwa na umoja, wakati panapokuwa na umoja, wakati wanapojitakasa kiasi kwamba upendo kati ya mtu na mtu na mwenzake unaongezeka wazi. Hapo ndipo mvua za neema ya Roho Mtakatifu zitakuja. Kwa hakika, kama vile ambavyo yodi moja wala nukta moja ya torati hadi ya Mungu isivyoweza kutanguka kamwe. Lakini kama kazi ya wengine ikipuuzwa, ili watenda kazi waweze kuonyesha ubora wao, waweze kuonyesha ubora wao, wanathibitisha kuwa kazi yao haina muhuri ambao ingepaswa kuwa nao. Mungu hawezi kuwabariki. Kwa hiyo rafiki yangu, ni mpaka leo wahubiri, rafiki wahubiri, tunahubiri ujumbe wa leo. Acheni, tuache habari za kusemana vibaya. Tuache habari za kusemana vibaya. Saa hii tunaohubiri Injili, saa hii tunaohubiri Injili, tuje pamoja tuweze kuomba Roho Mtakatifu aweze kuleta umoja. Hicho ndicho kinachohitajika mpaka ahadi ya Baba itimie kwetu. Na jambo hili nitaendelea nalo na kwenda kuhitimisha saa hii. Jambo hili tutaendelea nalo, ahadi ya Baba. Sasa Mungu akitupa neema, kipindi kinachofuata tutaweza kuona sasa kwa undani mitume walivyohakikisha ahadi ya Baba inatimia kwa kila mtu. Na leo tunatakiwa kuhakikisha ahadi ya Baba inatimia kwetu, maana ahadi ya Baba ni kujazwa kwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo katika kipindi kinachofuata tutaendelea na kipengele hichi cha ahadi ya Baba. Tutaendelea na kipengele hichi cha ahadi ya Baba, ambapo tuweze kuona ahadi ya Baba ilikuwa na manufaa gani. Saa hii tumesoma katika Matendo 2. Tumesoma katika Matendo 2, tumeona manufaa ya ahadi ya Baba kutimia, kwamba ahadi ya Baba ilipotimia kwa mitume, ahadi ya Baba ilipotimia kwa mitume, baada ya mitume kujazwa kwa Roho Mtakatifu. Maana tumeona ahadi ya Baba ni kujazwa kwa Roho Mtakatifu, ni kubatizwa kwa Roho Mtakatifu. Mitume walipobatizwa kwa Roho Mtakatifu, tumeona kwamba waliwezeshwa kuhubiri Injili. Waliwezeshwa kuhubiri Injili, na Injili walioihubiri iliambatana na uwezo na nguvu za Mungu. Na tumeona Injili iliyohubiriwa kwanza, Injili walioihubiri ilipelekea kuchoma mioyo ya wasikilizaji. Popote walipoenda wasikilizaji waliosikia maneno ya mitume, hayakuwa maneno kama yetu leo, yalikuwa ni maneno yaliyogusa mioyo ya wadhambi, na maneno yale yaliwapelekea wadhambi kuuliza, tufanye nini ndugu zetu? Na mitume waliwaelekeza watu, mwaminini Bwana Yesu na upo msaada. Mungu amekwisha toa ahadi kwamba mjazwe kwa Roho Mtakatifu. Lakini tunaona jambo jingine, baada ya mitume kuwa wamejazwa na Roho Mtakatifu, basi tunaona kwamba wale ambao waliongolewa waliweza kuja katika umoja kamili. Ulipatikana umoja kamili. Na tunaona pia jambo jingine, ubinafsi uliondoka.
Tunaona jambo jingine, ubinafsi uliondoka. Hakuna ambaye aliweza kusema hii ni mali yangu. Watu walitoa mali zao. Niwaambie kwa wahubiri wa Injili, tuwahubirie watu Roho Mtakatifu. Watu watatoa mali zao kuifanikisha kazi ya Mungu, maana hatuna Roho Mtakatifu. Ndiyo maana kazi ya Mungu haiendi mbele. Kwa hiyo leo tuwahubiri watu wajazwe kwa Roho Mtakatifu, ndiyo ubinafsi utaondoka. Kwa hiyo kipindi cha mitume ubinafsi wote uliweza kuondoka na watu walifanya kazi ya Mungu, waliuza vitu, watu waliokuwa ni wahitaji masikini waliweza kupata pumziko kwa sababu waliweza kupata mahitaji yao. Hakuna aliyesema hichi ni changu. Lakini jambo jingine tunaona waliweza kudumu katika ibada. Ibada kwao lilikuwa ni jambo zuri. Walidumu katika fundisho la mitume, walidumu katika imani, walidumu katika kufanya kazi ya Mungu. Hayo ni matokeo. Lakini leo watu hawafanyi kazi za Mungu, kazi zao wamezipa kipaumbele, kazi ya Mungu imewekwa pembeni. Lakini tunaona walitenda mema na waliwapendeza watu wote, na waliwapendeza watu wote. Mtu yeyote ambaye angeliwaona angelishuhudia wazi hawa watu wanafaa. Lakini leo watu ambao tunadai kuwa Wakristo tunaonekana wazi hatufai, tunaonekana wazi tunatenda matendo mabaya, tunaonekana wazi tumepotoka, tunaonekana wazi tunaenda kinyume, mpaka hata watu wamesema kwamba ikiwa hawa wataenda mbinguni nasi tutaenda. Kama hili ni kanisa, mimi sitamani. Kwa sababu gani? Tunatenda mambo pasipo kuongozwa na Roho Mtakatifu. Na hivyo Mungu leo hawezi kulizidisha kanisa. Mungu leo hawezi kamwe kulizidisha kanisa kama wana kanisa hatujaona ahadi ya Baba, hatujataka ahadi ya Baba itimie. E watoto wa Mungu, enyi watu wa Mungu, e kanisa la Mungu, saa hii tuiombe ahadi ya Baba. Hichi ndicho tunapungukiwa. Tuiombe ahadi ya Baba, tujazwe kwa Roho Mtakatifu. Na ndipo Matendo 2 fungu la mwisho, na tunapokwenda kuhitimisha, Mungu akalizidisha kanisa kwa wale waliokuwa wakiokolewa. Mungu hawezi kuzidisha kanisa kama hakuna Roho Mtakatifu. Basi tuweze kupiga magoti tuombe, na tutaendelea na kipengele hichi cha ahadi ya Baba. Usikose rafiki yangu katika somo hili. Kama ulikuwa unasikiliza masomo mengine na unayaweka kando au fuatilii, saa hii jiwekee ratiba ya kufuatilia jambo hili. Shetani anakiogopa hichi kitu zaidi kuliko kitu kingine. Anaogopa watu wasije wakajazwa Roho Mtakatifu akaupindua ulimwengu. Maana Matendo 17:6, Matendo 17:6, mitume waliupindua ulimwengu juu chini. Na leo tunatakiwa kupindua ulimwengu juu chini, ili tupindue ulimwengu juu chini mpaka tujazwe kwa Roho Mtakatifu. Matendo 4:41, mitume walilinena neno la Mungu kwa ujasiri, na mahali waliponena palitikisika. Na leo tunatakiwa tunene kwa ujasiri. Tunene kwa ujasiri. Lakini jambo jingine, ishara na maajabu ziliambatana na injili walioipeleka. Uponyaji uliambatana na injili walioipeleka. Rafiki, tunahitaji Roho Mtakatifu. Saa hii kama kuna kipindi unachotakiwa ukifuatilie, kama kuna somo rafiki, usiliweke pembeni, ni hili. Tutaendelea na Mungu. Niombee rafiki yangu. Saa hii nitasema kwa ujasiri Mungu alionijalia, na nitahubiri juu ya habari ya hii roho ya Roho Mtakatifu. Mungu, naomba unipe nguvu ya kumhubiri rafiki yangu juu ya habari ya Roho Mtakatifu, na mimi nijaze kwa Roho Mtakatifu na rafiki mjaze kwa Roho Mtakatifu. Amina. Basi tupige magoti tuombe. Baba wa mbinguni, nakushukuru sana kwamba ipo ahadi nzuri na njema kwa ajili yetu. Wenda tulikuwa tulijui hili kwa muda mrefu, na sasa Bwana tufahamishe. Tunashukuru kwa kutufahamisha jambo hili kwamba ipo ahadi baada ya kumwamini Bwana Yesu kuna faida kubwa kabisa, na faida hiyo ni ahadi yako Mungu, ahadi yako kwamba utujaze kwa Roho Mtakatifu, na pale utakapotujaza na Roho Mtakatifu manufaiko ni mengi. Tutakuwa na upendo, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Na tutakapojazwa na Roho Mtakatifu, Baba yetu, katika saa hii tutakuwa na umoja, tutakuwa na nguvu ya kunena neno lako, na wale wanaosikia Choma mioyo yao, watasadikishwa kusema, tufanyeje ndugu zetu? Tukijazwa na Roho yako tutaweza kufanya kazi yako, tutadumu katika fundisho la neno lako, na tukitenda neno lako kanisa litaongezeka. Mungu tusaidie, msaidie mfuatiliaji na mtazamaji, mwezeshe aendelee kufuatilia mambo haya. Nami Baba ninaomba nijaze kwa Roho Mtakatifu. Msikilizaji mjaze kwa Roho Mtakatifu. Ndivyo ninavyoomba kupitia jina lako Yesu Kristo, amina.
Tumeitwa wote tutengeneze vinyo ya Babeli tuliyonyeshwa huko Babeli, baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho ina bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru ilokanyagwa na Kanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.